Kutoka Matungu. Sasa kuna watu waliniambia nisikuje hii mkutano, nikawauliza hata kama nitakufia Kakamega, si huyo msichana wao ndiye atabaki nini? Mjane, si ndio? Ese nyana afu Kakamega kangali ese munjire sese na mukosera sina nyo munjire. Lakini leo nataka niseme asante kwa watu wa Kakamega, maanake wakati mwingine watu wanaweza kufikiria wewe ni wazimu, kwamba unakuja mambo yako tu, lakini nyinyi ndio mnanituma kusema mambo ambaye nasema kule Nairobi. Na nataka niseme Kakamega oye! Nataka niseme hapa kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Huyu baba Raila Amolo Odinga, hakuna mwanasiasa Kenya hii ambaye anatusiwa, kukejeliwa, kukosolewa zaidi yake. Na amenifunza kwamba Sifuna, unapokosolewa inamaanisha wewe ni kiongozi. Kwa hivyo wote ambao wamenikosoa hapa, nataka niseme sijasikia ubaya, sijasikia vibaya, kwa sababu ukikuwa katika nafasi ambaye niko hapa, unaongoza watu zaidi ya milioni 5, haiwezekani kila mtu akubaliane na wewe. Kama wangekubali wote ambao wanaongea hapa, wangepanda hapa juu wanisalimie saa hii tumalize hiyo mambo ambayo wamesema hapa. Mambo itakuwa sawa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Nataka niseme kiongozi lazima ukubalie kukosolewa. Hata mimi si mkamilifu, maandiko yananiambia mkamilifu hayupo ila Muumba mwenyewe. Kwa hivyo na mimi kama katibu wenu nina shortcomings zangu, si ndio? Lakini ukweli wa mambo ni kwamba chama hiki kimechukua muda sana kufika mahali ambapo kiko. Chama ambacho kimechukua miaka 20 kufika mahali kiko, hiyo sio chama rahisi, sio chama ya kuchezea. Mimi nilikuwa baadhi ya wale wa vijana baba, mwaka wa 2005 mimi nilikuwa Gen Z. Mimi ndio nilikuwa wale vijana tulikuwa tunaimba yote yawezekana bila Moi 2002 pale Uhuru Park. Siku hizo huku unanijua baba. Kwa hivyo kuna watu wanatuambia, na unajua hii chama, wenye chama ni hawa ambao wameketi upande huu, sio viongozi ambao tumeketi hapa. Baba, mtu akiniambia yeye ni mwanzilishi wa chama, ungeanzisha chama aje bila sisi ambao tulikuwa tunaimba huko kama kwa ground kama nyinyi ambao vile mnasema? Kwa hivyo ninaweza kuwa mimi sikukuwa kiongozi wa ODM mwaka wa 2005, lakini na mimi ni mwanzilishi wa chama cha ODM. Baba, maisha yangu yote nimejua kiongozi mmoja peke yake. Ninajua kiongozi wangu ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na baba, heshima ambayo umenionyesha wewe, umenichukua nikiwa kijana ambaye hakuna mtu alikuwa ananijua Kenya hii. Si ati hapa Western hakuna viongozi, waulize Sifuna wakati baba ana